Ndio nimepata kwa mganga atakuwa mtoto. Ni udanganyifu mtupu. Shetani huwa anafanya kitu, kuna vitu ambavyo huwa anafanya, lakini mtu mmoja katika wale watu walikoenda, akifanikiwa mtu mmoja huwa anatoka na sifa, yani huwa anatoka na kumsifu mganga. Yani kule kwenda kumsifu mganga kwamba mganga fulani nimeenda amenisaidia hivi, basi huwa inampa umaarufu kwa yule mganga, lakini sio kwamba mganga ana uwezo eti wa kutoa watoto. Hana uwezo, hana uwezo, ila kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika kwa siri. Aidha yule mtu anakuwaga, maana mganga ana macho kama macho, lakini ana macho mengine, macho ya kipepo. Nasema macho ya kipepo, yale macho ya kipepo yale huwa anaviona. Kuna vitu ambavyo vimemsababishia yule mtu kuto kupata mtoto. Sasa huwa anasema hivi, mimi ninakupa, nitafanya hivi, utapata mtoto. Sasa mtu yule akipata mtoto tu huwa inajengea imani.
Mimi na swali mchungaji, kwa ajili ya watazamaji. Inasemekana kwamba kuna wakati waganga, kama mtu hapati mtoto au mama hapati mtoto, waganga wanafanya mapenzi na yule mama au ndundami anafanya mapenzi na yule mama. Hii ina ukweli gani?
Unajua katika dhama hizi vitu vingi vimefichuka, lakini katika dhama za zamani vitu vingi vilikuwa havijafichuka. Kwamba ilikuwa zamani mtu anapoambiwa aende kwa mganga, akienda kwa yule mganga, kuna waganga wengine wanafanya washerati, yani wazinzi, waganga wengine wazinzi. Yani yeye anamuona yule mtu kwamba anakuwa amegundua tatizo linalomfanya asipate mtoto, anakuwa ameshagundua, ila anakuwa hataki kumwambia mume wake kwamba huyu mke wako ni kwa sababu ya hili. Anachokifanya yeye sasa yule mganga yule anamwambia hivi kwa yule mwanaume, wameenda mtu na mke wake kwa mganga kienyeji, anamwambia huyu mwanamke abaki siku 2, kuna dawa fulani nataka kumpa, kuna dawa fulani nataka kumpa. Kibaya kinachoenda kutokea kwamba yule baba anaondoka, mama anabaki. Kibaya kinachotokea nyakati za usiku, baba yule mganga yule sasa, yule baba anamwambia yule kwa yule mama yule, bwana, lazima tufanye mapenzi mimi na wewe, utapata mtoto. Cha ajabu kinachotokea, yani kinachotokea mama yule atashika mimba. Akishashika mimba inajengeka imani kwamba nilienda kwa mganga yule, ndio maana nimepata mimba. Sasa wanaume wengi wenye tabia za kwenda na wake zao kwa waganga wa kienyeji wanakula hasara. Yaani hapo ndio penye shoti kubwa sana. Yaani unajenga imani kwa mganga, unaenda na mke wako. Ukifika kwa mganga, mganga anamfanya mke wako kuwa mke wake. Halafu cha ajabu kinachotokea kibaya zaidi, mimba ile iliyotoka kwa mganga, mtoto yule lazima atakuwa na asili ya ushetani, lazima atakuwa na asili ya ushetani kwa sababu amezaliwa katika uzao wa mashetani. Ni hatari sana. Sasa atakapofika pale anaambiwa baada ya muda fulani, ukishaona hali fulani, anakwambia mke wako, sasa hivi najisikia nimeshika ujauzito. Basi baba kwa sababu ya yale mahangaiko ya muda mrefu anapata furaha, lakini madhara yake ndani yake ni yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo anakuwa na furaha anapozaliwa, baada ya miezi fulani, miezi 6, anamwambia uje na mtoto. Anapofika mtoto.